TV Updates.
Biashara ya Kimataifa ya Dar es Salaam.
Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, Dar es Salaam International Trade Fair 2021 ni maonyesho ya 45 ya biashara kimataifa ambayo yanawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Upo ushiriki wa Marine Services Company Limited hapa. Hawa ni wasimamizi wa meli zote za serikali katika maziwa makuu. Wamesogeza karibu huduma, lengo likiwa ni kuitangaza kampuni, lakini pia kupata wateja wapya, lakini kubwa zaidi kuimarisha mahusiano ya wateja waliopo.
You asked us about the ship which you are going to build in Indian Ocean. So do you expect that to have business with you later on?
Yes. Yes, if you do business with China, this will be a big business.
China, yes, I know. China is a, yeah.
Yeah, you will get many, many customers.
Yes.
Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, na hapa lile suala la uzalendo linajitokeza.
Nimefurahi kufika kwenye kampuni ya kizalendo, kampuni ya huduma za meli, kampuni ya serikali, lakini inayofanya kazi ya kusafirisha mizigo pamoja na abiria. Unajua, labda tuambie Watanzania kwamba kampuni hii inafanya kazi kwenye maziwa yote, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tutumie kampuni za Kitanzania, kampuni ya kizalendo kwa ajili ya kusafiri sisi wenyewe, lakini na kusafirisha mizigo yetu. Huo ndio uzalendo. Nimefika hapa MSCL kwa sababu tu ya kwamba mimi ni mzalendo na niko tayari kutumia huduma hizi za kampuni ya usafirishaji wa meli. Lazima turudishe spirit nyumbani. Unaelewa? Yaani maana yake unajua unaposhindwa kukipa thamani kitu cha nyumbani kwako, kitu chako, huko ni kukosa uzalendo. Kwa hiyo mimi ni kazi yangu katika Sabasaba hii pia nataka nihubiri uzalendo kwa watu kutumia bidhaa za nyumbani za kwetu kabisa. Na kwa mfano hii, unajua mimi nikisafiri kwenye kampuni ya Tanzania, maana yake nitaingiza pato nchi yangu ya Tanzania. Lakini nikisafirisha mizigo yangu kwa kutumia meli za Tanzania, maana yake pato linarudi Tanzania. Huo ni sehemu ya uzalendo kwa sentensi chache tu. Ndio maana nikafunga safari kutoka huko kuja katika kampuni hii.
Wapo waliofika kwa kuifahamu kampuni kupitia matangazo mbalimbali, lakini wapo wengine ambao imekuwa ni fursa kwao kuifahamu na hata sasa kuanza kuiingiza katika mipango yao rasmi ya baadaye.
Naitwa David Asimwe kutoka kwa kampuni ya Kuehne & Nagel ambayo tunasafirisha mizigo, tuko kwenye logistics. Tumefurahi kufika hapa kwenye kampuni ya Marine Services Company Limited na kuangalia jinsi tunaweza kuungana pamoja kwa ajili ya kufanya biashara pamoja na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa mchango kwenye maendeleo ya Tanzania. So nashukuru sana, nimepokewa vizuri kwa ajili ya reception ambayo nimepata hapa. Nimefurahi sana na matumaini sana kwamba tutafanya kazi pamoja na kuendelea kujua jinsi ambavyo tunaweza kufanya partnership, tukaingia kwenye ubia pamoja na kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu na biashara yetu kwenda kusonga mbele. Asante sana.
Unadhani ni kitu gani ambacho unaweza ukawa partner na Marine Services? Kitu gani kinaweza ikawa connect wewe na Marine Services?
Kwa kweli nimependa sana kwa sababu tuna wateja sana ambayo wana mizigo inatoka China. Tuna watu wana mizigo yao na watu wanatuamini kabisa. So kwa sababu na deal sana na maji na shipping, na hiyo tumeona kwamba mme bridge gap yetu sana. Hatutakuwa na hasu ya kusema kwamba tutafanyaje. Sasa tuna deal so much na land na mtafanya sana on the water. So nashukuru, naona hiyo itakuwa njia nzuri ya kufanya kazi pamoja.
Mheshimiwa Mwita Waitara, yeye ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, sekta ya uchukuzi, naye ni miongoni mwa waliofika kuhakiki uwepo wetu hapa.
Hapa kwa salimia nilikuja juzi hapa na wakati makamu wa rais amekuja kuzindua rasmi maonyesho haya. Sasa baadaye nikasema ni vizuri nipite mimi mwenyewe nipate fursa ya kupita kwenye mabanda yetu ili tuone yale ambayo tukiwa kwenye ziara zetu mnatuonyesha, mnakuja kuonyesha watu hapo mkaribisha. Kwa watu wakigundua mnatoa huduma nzuri, mnaboresha na wakaeleza baadhi ya mambo ya ziada, huenda pia mkaongeza wadau mbalimbali wa kutumia huduma zetu. Na Washukuru sana, kila la heri.
Tunapata pia ugeni wa vijana hawa wanafunzi, lakini yote kwa yote ni elimu inayotakiwa kwa vijana hawa mashuleni, kusoma na kupata mwelekeo wa masomo ya shughuli hizi kulipo na taa ya ajira rukuki hapo baadaye.
Yeah, umekuwa ukiandika muda mrefu, nimekuona uko busy sana hapo. Unaitwa nani na pengine umejifunza nini hapo?
Kwa majina naitwa Abdul Said Shabani. Ni mwanafunzi wa taalimu wa Tarbia. Nimekuja hapa katika hii kampuni ya Marine Service Company Limited. Na kwa hapa nilivyoviandika ni vingi sana na vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui nimepata elimu navyo. Vitu ambavyo nimevipata nimeweza kushawishika kutoka katika haya masomo, pia na wanafunzi wangu wenzangu wameweza kushawishika, kama wengine ambao wanataka kusoma PCB, wengine wakuja katika masomo ambayo yanahusika na meli.
Naam, mimi ni Edmund Ruta pamoja na timu nzima ya uwakilishi wa MSCL. Tupo hapa katika jengo la Seru, chumba namba 14. Karibu Meli TV.